Twiga ni mnyama mrefu kuliko wanyama wote duniani ambaye ana urefu wa mita 4 hadi 5. Pia ni mnyama ambaye urefu wa shingo yake unaweza kufikisha pingili 25. Pia ndiye mnyama ambaye nchi ya Tanzania inajivunia kuwa naye, kwani twiga hutumika kama mojawapo ya alama za taifa. Zifuatazo ni sifa na tabia kuhusu mnyama twiga. Moja, twiga ndiye mnyama ambaye anapendelea kula majani ya miti kuliko wanyama wote. Kutokana na aina ya umeng'enyaji wa chakula kwa twiga humfanya apendelee kula majani ya miti kuliko nyasi za chini. Pia kutokana na urefu wake humpatia wakati mgumu kula nyasi za chini. Pili, twiga ndiye mnyama ambaye ana moyo mkubwa kuliko wanyama wote. Yaani moyo wake unakadiriwa kuwa na uzito wa kilogramu 10 hadi 15, ambapo moyo huo husaidia kupampu na kusukuma damu kwa haraka zaidi na kusambaza sehemu mbalimbali za mwili. Tatu, twiga ndiye mnyama ambaye anabeba mimba kwa miezi 13 hadi 14, ambapo ni sawa na siku 395 hadi 425, ambapo huzaa mtoto mmoja, ijapokuwa mapacha hutokea lakini si mara nyingi. Twiga ana uwezo wa kuishi hadi miaka 26, yaani life expectancy. Nne, twiga ndiye mnyama ambaye ana uwezo wa kuzaa akiwa amesimama. Kitendo hicho huchagizwa na twiga kuchukua tahadhari dhidi ya wanyama hatarishi kama vile simba, chui, fisi na kadhalika. Twiga mtoto ambaye anamzaa huwa na uzito wa kilogramu 45 hadi 75 na urefu wa mita 1.8 hadi mita 2. Twiga huchukua kipindi cha muda wa wiki 2 kukaa na mwanaye, ambapo ni sawa na siku 14. Twiga hutumia siku hizo kumlea mwanaye na kumlinda dhidi ya wanyama hatarishi kama vile fisi, simba, chui na wengine wengi. Pia twiga ndiye mnyama ambaye hana sauti, yaani hawezi kutoa mlio wowote ule hata akishambuliwa na wanyama wakali. Hivyo twiga silaha muhimu inayomlinda dhidi ya wanyama hatarishi ni mateke. Simba anaweza kuua hata chui. Twiga anaweza kuua hata simba wanne kwa kutumia mateke yake. Hivyo simba na wanyama wengine wanaokula nyama